Umemzungumzia Mzize, tuweke wazi kitu kimoja, ni kwamba nchi yetu ya Tanzania hatujazoea kuona mchezaji anauzwa kwa thamani kubwa, ama klabu ni nini hasa ambacho mmekiona kwa Clement Mzize? Kwa sababu ni kama imewashangaza watu kumwona nyota ya Kitanzania mwenye thamani ya zaidi ya dola milioni 2, kwa hiyo ni bilioni 5 almost. Young Africans mmeikataa na kusalia na mchezaji ambaye pengine wengi wanaamini mngenufaika sana na kiasi hicho cha fedha.
Kwanza ni kusahihishe, hatujaikataa, lakini tumetengeneza thamani ya mchezaji wetu.
Yeah. Ndio.
Nadhani tulisikia kuna watu walikuwa wanasema kwamba tumeletewa ofa ya 600,000, wameleta ofa ya 600,000, tumelazimishwa sana tuikubali, lakini haikupita hata masaa 24 ikaja ya 900,000.
Yeah. Ofa zilitajwa nyingi. Yeah.
Hayakupita masaa mengine 24 ikaja ya 1,000,000.
Ndio.
Mzize huyo huyo msimu uliopita walikuja watu wanasema wanataka kutupa 250,000.
Ndio.
Imefika 1,000,000, wakaja wengine wakasema wana 1,600,000. Wamekuja wengine wana 1,000,000 na wana 1,800,000.
Ndio.
Wamekuja wengine wana 2,000,000. Kwa sisi hatujakataa kuuza, lakini tunatambua thamani ya mchezaji wetu na yeye mwenyewe anatambua thamani yake. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba Young Africans ni klabu yenye malengo. Tuna malengo ya kuchallenge vigogo wa Afrika katika mpira wa miguu. Tuna malengo ya kuweka alama kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa kwa level hii ya club. Na huwezi kuyatimiza malengo hayo kama utakuwa wewe unakwenda kununua mchezaji North Africa, umlete kuboresha kikosi chako, halafu wewe pia unauza wa kwako ambao unategemewa akusaidie kuweza kufikia malengo. Kama ofa ambayo amepewa ya mshahara na sisi tunaweza kuitoa, kwa nini tumuuze? Anatafuta nini mchezaji? Anachotafuta si ni maslahi na maendeleo yake binafsi.
Ndio.
Lakini jukumu letu sisi ni kumkuza kijana wetu. Tumemchukua akiwa hajulikani na mtu, mdogo.
Mdogo. Ndio.
Tumemkuza, tumemlea, tumeweza kumwongezea thamani yake kutokana na uwekezaji ambao tumeufanya kwake. Kwa hiyo tunaamini bei yake sahihi itakapofika, basi sisi hatuwezi kukataa bei sahihi na thamani sahihi, lakini kwa sasa hivi ni kwamba Mzize is not for sale na tuepuke matapeli.
What's so special about Young Africans? Watu wanajiuliza kwa nini klabu nyingi zinakuja kujifunza kwenu. Nyinyi mna kitu gani ambacho hizo klabu nyingine zinaona kwamba wanaweza kupata elimu ya uendeshaji kutoka klabu ya Young Africans?
Young Africans wakati tunaamua kuianza safari ya mabadiliko, tuliingia gharama. Tulitumia pesa kwa kuenda kujifunza.
Ndio.
Na tulianza kujifunza kwanza kwa kwenda na baadaye tukapata mshauri elekezi. Na hakuwa tu mshauri elekezi wa kuchukua mitaani. Sisi tulifanya consultation kupitia La Liga. La Liga ndio walikuwa consultant wetu katika safari ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Nao La Liga wakatupa klabu ya mfano ya kuitumia Sevilla. Kwa hiyo tuliwekeza katika mabadiliko haya, tuliweka thamani ya safari hii ya mabadiliko, na ndio maana wenzetu wanatumia mafanikio haya ya Young Africans hasa katika mabadiliko kuweza kujifunza nini sisi tumefanya na wao wafanye nini ili waweze kufanikiwa. Unajua, moja kati ya changamoto ya timu nyingi za Afrika ni financial resources. Sasa wakati mwingine kuenda kutafuta mshauri elekezi wa kaliba ya La Liga ni gharama. Kwa kuwa sisi tumeshakuwa mfano na tumefungua milango ya wenzetu kuja kujifunza, wanatumia fursa hiyo. Lakini ndio jambo zuri, ukiweza kujifunza wewe faida ya elimu, na itakuwa na maana sana elimu yako kama utawapatia wengine. Lakini elimu yako itakuwa haina maana kama utasoma na utaishia kujisifu tu, nimesoma, nimejifunza, nimefanya. Lazima unachojifunza na wengine wafaidike nacho.
Kuna zaidi ya bilioni 1 imepatikana kwenye mauzo ya tiketi ya mashabiki kuingia kiwanjani, na Yanga mmetangaza rasmi Kuelekea huu msimu mpya 2025 26 mnarejea katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Vice, tukijaribu kumeasure idadi ya mashabiki wanaoingiaga pale na mnapokuwa mikoani ni tofauti sana. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba kiwanja kimemisiwa sana na mashabiki wenu. Mnatarajia ongezeko la kiasi gani kutoka kwa mashabiki wenu kwa ile kasi ambayo mlikuwa mnahama viwanja? Leo tuko Azam, kesho tunaenda KMC, sometimes Zanzibar, lakini sasa mmeweka wazi kwamba kiwanja chenu cha nyumbani kitakuwa ni Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Mkapa ndio uwanja mkubwa Tanzania.
Ndio.
Una uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 55,000.
Ndio.
Sisi tumeona katika mechi zetu za kawaida ambazo tunacheza uwanja wa Mkapa tumekuwa tukipata mashabiki takriban 12,000 mpaka 15,000 kwa kila mchezo. Lakini tukicheza nje ya uwanja wa Mkapa kwa hapa Dar es Salaam tumekuwa tukipata mashabiki 4,500 mpaka 7,000 kulingana na kiwanja tunachokitumia. Sasa kwa kuwa tumepata nafasi ya kurejea nyumbani, tukaona turejee na tuende kutumia uwanja ambao kwanza utatupa faida ya mashabiki wengi. Pili, uwanja ambao utatupa thamani ya kuongeza yale makusanyo. Utakumbuka msimu uliopita pamoja na kwamba tumekusanya bilioni 1.6, uwanja wa Benjamin Mkapa tuliotumia kwa mechi za kimataifa tu. Sasa mara hii tunapata kuutumia katika mechi za kimataifa na tutautumia katika mechi za ligi baadhi, sababu serikali imetuambia kwamba watakapouhitaji kwa ajili ya marekebisho makubwa basi tuwe tayari, na sisi tuko tayari, lakini kwa sasa ambapo tumepata ruhusa tutautumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wetu wa nyumbani kuwapa ladha mashabiki wetu ambao walikuwa hawapati nafasi kutokana na udogo wa viwanja ambavyo tulikuwa tukitumia, lakini kuongeza mapato kwa klabu yetu ya Young Africans. Na tunaanza tarehe 12 na tutakapohojiana na Wiliete katika mchezo wa kimataifa, lakini tutawakaribisha Mtibwa pia katika ufunguzi wa ligi kuu.
Kuna kauli ilitoka kwenye mkutano kwamba Vice, tunaomba pale mtapofanya paredi msimu ukimalizika pale mbele, basi pembeni ama nyuma kuwe na gari la wanawake dada zetu, ambao ni kilio kikubwa sana kuona wananyanyua makwapa wa kombe ya ligi kuu ya wanawake. Vice, usajili bado unaendelea ama usajili umemalizika na unakiona kabisa kikosi cha wanawake kiko tayari kwenye ushindani?
Ya, usajili tumemaliza kwanza, lakini hatukuboresha tu kwenye usajili, tumeboresha pia kwenye benchi letu la ufundi. Mwishoni mwa msimu uliokwisha tulimuongeza mwalimu Said Maulid katika benchi la ufundi. Tumemuongeza mara hii mtaalamu wa fitness pia katika benchi la ufundi ili kuwasaidia vijana hawa wa kike nao kuongeza utimamu na uimara katika mapambano haya. Lakini kikosi chenyewe tumebakisha sehemu kubwa sana ya kikosi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita, na pia tumeboresha, tumeongeza wachezaji bora zaidi katika kikosi chetu, jambo ambalo kwa kukiangalia kikosi, maandalizi ambayo yanaendelea, tulivyomaliza msimu uliokwisha, tutakuwa na msimu bora na msimu wa kwanza wa klabu hii kwenda kupata mafanikio katika soka la wanawake. Na kilio cha wanachama mimi niko nao, nakisikia, nawasikiliza, naelewa manunguniko yao, natambua hamu yao ya kuona timu yetu hii nayo inabeba ubingwa. Basi bila ya shaka huu ni msimu ambao unakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana kwetu.
Misimu miwili nyuma kwenye wiki ya Mwananchi ulichukua dimba la kati. Vipi msimu huu?
Bwana, nimeanza mazoezi na wiki ya tatu niko mazoezini. Na nimekuwa nikiwa kila weekend na kwenda mtaani kwangu Geza Ulole, timu yangu pale ya Geza Veteran. Tumekuwa
Ile ni veteran kweli, inafanya vizuri.
Pale ni Geza Veteran.
Kuna siku niliwahi kupata matokeo yenu nikajiuliza why nyinyi ni maveteran lakini mnacheza na vijana, afu inakuwaje mnawafunga? Au isijekuwa huku nje tunajua ni maveteran kumbe ni vijana bwana.
Hapana, pale sote ni maveteran, lakini wengi wetu tumecheza mpira, tunaujua mpira, na ndio maana badala ya kuhamia tu Geza Ulole katika lile eneo, kitu cha kwanza tulipohamia, ikiwa hatujuani kabisa, lakini Kilichotukutanisha ni ukaazi wa lile eneo.
Ndio.
Kitu cha kwanza tulichokitafuta ilikuwa ni open space ambazo zipo katika mipango miji, na lengo la kutafuta open space ilikuwa ni kuhakikisha tunatengeneza viwanja vya michezo.
Ndio.
Ukienda kuangalia pale tunapaita Geza Complex, tuna uwanja wa basketball, tuna uwanja mkubwa sana wa mchezo wa mpira wa miguu ambao tumeuweka na taa ili tuweze kutumia muda wowote ambao tutakuwa tunapatikana kama veteran.
Ndio.
Ukifuatilia page yetu ya Instagram, sisi matokeo yetu pale huwa tunapiga tu watu wanaoja, wageni wetu.
Nimeona. Yaani kinachonishangaza hamjawahi kufungwa.
Sisi wageni wetu wakija pale huwa tunawafunga. Na mtani wangu Mkwabia na timu yake ya Kigamboni Veteran tunakuwa tunawapokea sana pale.
Ndio.
Nadhani baada ya kumaliza wiki ya mwananchi,
Yeah.
ndugu yangu Mkwabi na ndugu yangu Abedi Mvuma nao wako Kibada, wapo Kigamboni Veteran.
Ndio.
Tumeshawaambia waje na wao tena tukutane nao na mimi mwenyewe nikiwepo. Tumekuwa na utani sio tu wa huku juu, lakini Geza Veteran na Kigamboni Veteran ambayo Mkwabi na Abedi ndio ndugu yangu Abedi wa Bullet, no, wa Premium Security, naye anacheza cheza timu yake ndio hiyo ya Kigamboni Veteran.
Ndio. Wa Premium Security. Ndio. Itabidi utualike tushuhudie sasa kwa macho.
Nitawaalika Almas Media siku hiyo, siku tutakapokuwa tunawafundisha soka hawa ndugu zetu wa Kigamboni Veteran katika uwanja wetu, uwanja bora kabisa, eneo zuri.
Ndio.
Kwa sisi pale kama wakazi, ilitokea tu kwamba sote tunatamani kuwa tukirudi nyumbani jioni tuwe tunacheza mpira, tukatafuta lile eneo na tulitumia gharama kubwa kutoka mifukoni, hatukupata mchango na msaada kutoka sehemu yoyote. Tulijichanga wenyewe tukatengeneza, lilikuwa pori, tukalisafisha lote, tukaja kujaza udongo, mchanga ili tuweze kupanda nyasi.
Ndio.
Tumepanda nyasi, tumefunga taa uwanja mzima, tumetengeneza basketball court. Sasa hivi tunapambana tupige na fence kabisa uwanja wetu ili tuweze kuutunza vizuri sana, lakini umekuwa ni uwanja ambao nadhani hata wakati wa mashindano ya Ndondo Cup wamekuwa wakija kuanza kuutumia vile vile.
Na ndio nataka niulize kwamba mbali na nyinyi wakazi wa Kigamboni, uwanja wenu unatumika vipi na kuna charges zozote?
Ya Ndondo Cup wamekuwa wakiutumia tumia na wao, lakini kuna academy ya Magnet tumewakodisha, wanafundisha vijana wa Kigamboni katika eneo letu lile.
Ndio.
Gharama hizo tunazowachaji ni minimum kwa ajili ya matunzo tu ya uwanja. Hatutaki kutengeneza faida kwa sababu sio lengo letu kutengenezea faida ule uwanja, ni kuweza kupata tunachoweza kukipata kwa ajili ya matunzo na kuendelea kuboresha uwanja wetu. Kwa hiyo Magnet wanakuja kipindi cha Ramadhan, kuna watu wanataka kutumia usiku uwanja wetu kwa sababu ni miongoni mwa viwanja vichache maeneo ya Kigamboni vyenye taa. Kwa hiyo unasaidia, lakini inawezekana wengi hawajui, wengi hawajui.
Ndio.
Yanga pia imekwishawahi kutrain katika uwanja ule. Yanga imeshawahi kutrain mara kadhaa.
Kipindi gani?
Nadhani mwanzoni mwa mwaka 2020 wakati Yanga inahamia tu Avic ama 20, mwanzoni mwa mwaka 2020 Yanga imeutumia ule uwanja pia kufanyia mazoezi. Mwalimu kipindi kile akiwa Kompotich iliutumia sana kufanya mazoezi kwa sababu Yanga ilikuwa inakaa Kigamboni, Avic ilikuwa bado uwanja wake, uwanja uliokuwa unapatikana kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni uwanja ambao una historia kubwa, una heshima kubwa na tutaendelea kuboresha.